Mtu anayefasiri Qur'an na hadithi kwa isiyokuwa tafsiri iliyojulikana kutokana na masahaba na tabi'in, huyu atakuwa ni muftarin fi ayati llah, anazusha uzushi, urongo katika aya za Allah. Huyu muharrifun lilkalimi an mawadhihi, anabadilisha maneno kuyaepusha na maana zake. Mwenye kutafsiri Qur'ani na hadithi kwa tafsiri ambayo haijulikani kutokana na masahaba na tabi'in, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na kuna watu wanafasiri Qur'ani na Sunna kwa tafsiri ambazo si za sahaba na tabi'in wala atba'i tabi'in. Wanafasiri Qur'an na hadithi kwa fahamu zao pungufu. Mmoja katika hawa maduati, mmoja katika maduati wa Kitanzania ambaye CD zake zimo, picha zake zimo nyingi humu, anasema hawa salafiyina hawa ndio mushrikini. Subhanallah. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Anatoa ushahidi. Anasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Subhanallah. Tafsiri ya nani hiyo? Tafsiri ya nani hiyo uliyoifasiri wewe? Jahili mkubwa. Hiyo ni tafsiri ya nani? Si tafsiri ya sahabi wala tabi'i wala tabi'i tabi'in wala yoyote katika mufassirin, ni tafsiri yake huyo jahili. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fakullu man a'rada عن الطريق السلفية النبوية الشرعية الإلهية فلا بد أن يضل ويتناقض ويبقى في الجهل المركب أو البسيط. Naam, kila mwenye kuacha njia hii ya salafia, ya shar'ia, ya nabawia ilahia, lazima huyu atapinda na atabakia katika ujinga murakkab au albasit. Ndiyo huyu dhalun mudhil, ni mwenye kupotea na anapoteza watu. Anafasiri tafsiri kwa hawa yake, hawa za nafsi yake. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Subhanallah, tafsiri gani? Nani kakufundisha tafsiri hiyo kama si ujinga wako? Hakusoma, hakusoma. Na ni matatizo ya watu ambao hawakusoma. Mtu hakusoma basi anatembea na malaptop kwa pani, anasema ilmu yake ni kwenye laptop, laptop iko kila kitu. La, innama alilmu bittaallum walfiqhu bittafaqquh, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu fi al-Bukhari. Innama alilmu bittaallum, ilmu ni kwa kufundishwa. Ufundishwe ilmu, sio utembee na laptop kwa pani. Wanasema maulama, man kana ilmuhu fi kitabi fa khata'uhu aktharu min sawabi, ambaye ilmu yake katika vitabu vyake peke yake, hana mwalimu, hana shekhe wa kumfundisha, huyu makosa yake ni mengi kuliko usawa wake. Ndiyo huyu tafsiri ya kijinga. Yeye ni mjinga na ana tafsiri ya kijinga, anafasiri sivyo, na watu wanamsikiliza ni khutba ya Ijumaa. Kwa hiyo ndio tunatakiwa tujiepushe na hawa maduatu su, maduati ambao wamepinda, wengi hawakusoma.